Darasa letu leo, kwa dakika chache ambazo tuko nazo, tutajifunza kuhusu somo linaloitwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndio darasa letu leo. Tuseme wote, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amezaliwa Mwokozi. Sijasikia, amezaliwa Mwokozi. Hapo bado, amezaliwa Mwokozi. Sisikii vigelegele na shangwe, watu wamebania. Amezaliwa Mwokozi. Vizuri sana, vizuri sana. Mungu awabariki. Somo letu ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa leo ni siku nzuri ya Christmas, ni vizuri kuchukua muda kutafakari juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Nitarudia maneno hayo labda. Kwa kuwa leo ni siku nzuri ya Christmas, ni vizuri kuchukua muda kutafakari juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa kwa ajabu sana. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa kwa ajabu sana na kwa kipekee mno. Kulikuwa kwa ajabu sana na kwa kipekee mno. Tutajifunza mengi mno tutakapotafakari juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na leo tutaligawa somo letu katika vipengele vikuu vinne kama tutaweza. Tutajifunza mengi mno tutakapotafakari juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na leo tutaligawa somo letu katika vipengele vikuu vinne kama Mungu atatusaidia tukiweza. Kipengele cha kwanza, utabiri wa kuzaliwa kwake. Utabiri wa kuzaliwa kwake. Utabiri wa kuzaliwa kwake. Kipengele cha pili, jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Kipengele cha tatu, jinsi Herode alivyotafuta roho ya mtoto. Jinsi Herode alivyotafuta roho ya mtoto. Na kipengele cha nne, jinsi ya kushinda dhambi kama Yesu Kristo. Jinsi ya kushinda dhambi kama Yesu Kristo. Jinsi ya kushinda dhambi kama Yesu Kristo. Vipengele hivi vinne, Mungu akitupa neema, tutaviangalia leo kwa dakika chache zilizoko mbele yetu. Na kabla sijaendelea sana, nataka urudie somo letu linaitwa nini? Naam, kwa nguvu zaidi. Asante sana. Lina vipengele vingapi? Somo hili lina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, naam, utabiri wa kuzaliwa kwake. Kipengele cha pili, jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Kipengele cha tatu, jinsi Herode alivyotafuta roho ya mtoto. Kipengele cha nne na mwisho, jinsi ya kushinda dhambi kama Yesu Kristo. Twende kipengele cha kwanza. Jamani, haleluya. Utabiri wa kuzaliwa kwake nani jamani? Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa na nabii Isaya miaka zaidi ya 700. Miaka zaidi ya 700 katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Naomba tufungue pale. Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Halafu baadaye tutasoma Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Isaya, Nabii Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Ningetaka kanisa tusome mstari huo. 1, 2, twende. Twende tusome hapo ama. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tuseme, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara gani? Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake nani? Emmanuel. Nataka nikusalimie Emmanuel. Nasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Nasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jambo la muhimu katika maandiko hayo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio muujiza. Hapana, ni ishara. Imeandikwa namna hiyo. Na kama ni ishara, uwe unajua kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni mpango uliopangwa na Mungu mwenyewe. Na unajua Mungu alimwambia Shetani mpango huu kabla hajamwambia mtu mwingine yoyote. Mungu alimwambia Shetani.
Katika kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alimwambia Shetani, uzao wa mwanamke utakuponda nini? Alikuwa anamwambia Shetani, ninao mpango, sio ninao muujiza. Ndio unasikia Bwana mwenyewe atawapa ishara, sio Bwana mwenyewe atawapa muujiza. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Vizuri sana. Twende Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Mbele tu kidogo basi. Nataka tusome kwa nguvu sana tujue kwa nini Yesu Kristo alizaliwa. Utaona sentensi inaanza, Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu. Nataka mjue hilo. Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa? Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tusome mstari huo. Ndiyo. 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 Vizuri sana. Vizuri sana. Tukisoma kama maji, tuanze upya hapo mstari huo kwa raha zetu. Twende. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Jamani, haleluya. Kwa ajili ya nani mtoto amezaliwa? Alafu nini kitatokea? Tumepewa mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ndiyo? Mungu mwenye nguvu. Ataitwaje? Hebu someni hapo. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Baba wa milele, mfalme wa nini? Wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Maana ya neno hilo mfalme wa amani, maana yake ni kwamba hakuna kitu kitakachopotea kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio maana ya kwanza ya mfalme wa amani. Hakuna kitu kitakachopotea kwa Yesu Kristo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya mfalme wa amani, kama kipo kitu kitakachopotea, Yesu Kristo atakirejesha. Ndiyo. Piga kelele, sema mfalme wa amani. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu utakachopoteza. Na kama kiko kilichopotea, Yesu Kristo atakirejesha. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Begani mwake. Tunaamuru vitu vilivyopotea virejeshwe. Utabiri huu katika maandiko ulitimizwa kama yalivyonena maandiko. Utabiri huu katika maandiko ulitimizwa kama yalivyonena Maandiko. Mahali hapa katika kipengele hiki cha utabiri wa kuzaliwa Yesu Kristo tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Na kama limehakikishwa linaweza kutekelezeka, linaweza kuthibitika. Hilo ni jambo la kwanza tunajifunza katika utabiri huu. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Mithali 30 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linathibitika. Neno la Mungu linatekelezeka na Mungu mwenyewe. Jambo la pili, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Luka 21 mstari wa 33. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Luka 21 mstari wa 33. Tufungue hapo tusome. Luka 21 mstari wa 33. Luka 21 mstari wa 33. Naam, ndiyo, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kiswahili kizuri ni kwamba maneno yangu hayatapita kamwe, maneno yangu hayawezi kulukwa yasitekelezwe. Ni vizuri kufahamu kwamba neno hili la Mungu linazungumza kwamba wenye dhambi wote hawataurithi ufalme wa Mungu, bali watatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kama neno la Mungu linasema hivyo, ujue neno hilo ni kweli. Utabiri huo ni wa kweli. Neno hilo ni kweli, utabiri huo ni wa kweli, na siku ya siku utatimia kama neno la Mungu linavyosema. Na siku ya siku utabiri huo utatimizwa kwa wenye dhambi. Utabiri katika neno la Mungu Pia unasema Yesu Kristo atarudi tena kuwachukua walio watu wake. Neno hilo pia ni kweli, litatimia, halitaachwa kutimizwa. Na kwa sababu hiyo, jambo la tatu tunajifunza, neno hili la wenye dhambi kutupwa motoni na watakatifu waliokolewa kunyakuliwa, neno hilo litatimizwa. Mungu wakati wote huwa anafanya kama alivyosema. Alisema Yesu Kristo atazaliwa, mtoto mwanamume atazaliwa, mtoto mwanamume akazaliwa Yesu Kristo katika mji wa Daudi. Nataka tuende kipengele cha pili, jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Yesu Kristo alizaliwa kutokana na mimba iliyopatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alizaliwa kutokana na mimba iliyopatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba hiyo haikutungwa kutokana na mbegu za mwanadamu. Mbegu ya mwanadamu ni mbegu iharibikayo, bali mimba hii ilitungwa na mbegu isiyoharibika. Mbegu hiyo ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Wakati tunafungua hapo, nataka kusema sentensi ifuatayo muhimu. Hakuna yoyote kabla na baada ya Yesu aliyezaliwa kwa njia hii ya ajabu. Tarudia sentensi hiyo. Hakuna yeyote kabla na baada ya Yesu Kristo aliyezaliwa kwa njia hii ya ajabu. Hakuna kabla yake na hakuna baada yake mtu yeyote aliyezaliwa kwa njia hii ya ajabu isipokuwa Yesu Kristo pekee. Jamani, haleluya! Yesu Kristo alizaliwa kwa njia hii, ndiye pekee aliyejaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi.
katika maisha yake yote. Tarudia sasa hiyo muhimu. Yesu Kristo aliyezaliwa kwa njia hii ndiyo pekee aliyejaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi katika maisha yake yote. Sasa tutasoma maandiko pale. Waebrania 4:15. Labda kwa faida tungesoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Alafu tutasoma Waebrania 4:15. Mathayo sura ile ya kwanza na mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nataka kutoa tu ufafanuzi wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, jinsi alivyozaliwa kwa namna ya ajabu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Kulikuwa namna gani? Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani? Mimba kwa uwezo wa nani? Nauliza tena, mimba kwa uwezo wa nani? Vizuri sana. Mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumuacha kwa siri. Aliazimu kumwacha kwa nini? Mstari wa 20, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa nani jamani? Hiyo ndiyo story ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu hiyo ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu Kristo hakuwa na uharibifu. Sasa aliishi maisha yake yote bila kutenda dhambi. Alijaribiwa sawa sawa na sisi, lakini hakuwahi kutenda dhambi katika maisha yake yote. Dhambi ni hatari. Dhambi ina madhara sana. Kwanza, dhambi itakudanganya. Ukiifanya hakuna mtu atakayejua. Dhambi iko kama moto. Hauwezi ukawekwa mahali na watu wasijue. Dhambi tabia yake, ukiwa umeokolewa, ukiifanya dhambi nuruni, inakuhamishia gizani. Lakini dhambi hiyo ukiifanya gizani, inakuhamishia nuruni. Mnajua kuhusu dhambi ya Yuda ya kumsaliti Yesu Kristo. Aliifanya pembeni, hakuna ajuae. Lakini leo watu wote tunajua. Ndiyo. Unajua kuhusu story ya Yuda, jinsi alivyomtia mimba mke wa mwanae katika maandiko. Mnajua story hiyo? Yuda alijua ni kahaba, Biblia inasema namna hiyo. Akajua huyu ni kahaba, Na ninaweza tu nikamtumia na hamna mtu yeyote akajua kitu chochote. Yule kahaba akamwambia, unaniachia alama gani? Alipopatikana na ujauzito, wakampelekea ripoti Yuda kwamba bwana mkweo ana ujauzito. Yuda akasema aletwe hapa hadharani, aje atuambie hiyo mimba ni ya nani. Watu wanamwambia Yuda, mambo haya uyaangalie vizuri. Yuda akasema aletwe hapa, kwa sababu bado alikuwa kwenye himaya yangu na nilikuwa nimemwahidi nitampa mwanangu mdogo ndiye amuoe. Kwa nini amewahi? Akaletwa mwanamke yule pale, wakaanza kumhoji. Wanasema baba mkwe anauliza mimba hii ni ya nani? Mnasoma story hiyo. Mama yule akasema, jamani, mimi naomba kutoa hivi vitu mvitambue. Dhambi ndivyo inavyofanya. Naomba nivitoe hivi vitu hapa mvitambue hivi vitu ni vya nani. Dada yule akatoa vile vitu, akasema mkitambua vitu hivi ni vya nani, ndio mjue huyo bwana ndio mwenye hii mimba. Kuviweka chini vile vitu vya baba mkwe, tena mbele ya watu wanaowaheshimu. Ningependa niwashauri, dhambi huwezi kuificha ukaiweza. Hata ufanye mbali, dhambi italeta taarifa kwa watu unaowaheshimu, kwa watu usiotaka wajue. Dhambi itawaletea taarifa za waziwazi. Mwambie jirani yako, jirani, umesikia maneno hayo? Jichukulie tahadhari, ukae mbali na dhambi. Ukifanya gizani, ukafanya kichini chini, ukafanya usiku wa manane, dhambi itakuleta hadharani. Mambo ya gizani hayana faida. Lakini nataka ujue dhambi kila siku rafiki yake ni maradhi, laana na mikosi. Huwezi kuwa mtenda dhambi ukastawi. Huwezi kuwa mtenda dhambi ukawa na afya njema. Hakuna kitu kama hicho. Soma maandiko. Waebrania 4:15. Waebrania 4:15, neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya nini? Bila kufanya dhambi. Ushauri wangu kwako unayenisikiliza, jiepushe na mambo ya dhambi. Mwambie jirani, mchungaji anakushauri Christmas hii na kuendelea, ujiepushe na mambo ya dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Vizuri sana. Sisi nasi tukitaka kushinda dhambi hatuna budi kuzaliwa kwa Roho, yaani kuzaliwa mara ya pili, tuokolewe, tutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, ndipo tunapoweza kupokea uwezo wa kushinda dhambi. Mathayo sura ya 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Luka sura ya 2 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Hapo tunaona kuwa Yesu Kristo alizaliwa katika kijiji kidogo sana cha Bethlehem.
Bethlehem ni nyumba ya mikate. Akazaliwa Yesu Kristo ambaye ni mkate wa uzima. Na kuzaliwa katika holi ya kulia ng'ombe, mahali hapa pia tunajifunza juu ya mambo yafuatayo. Kwanza tunajifunza juu ya mpango wa Mungu kwetu. Mungu amekuwa na mpango kwa ajili yetu. Lakini jambo la pili tunalojifunza kutokana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika holi la kulia ng'ombe, jambo la pili tunajifunza huduma kubwa sana na mambo makubwa sana huanzia katika unyenyekevu na kukubali kushughulishwa na mambo manyonge. Tarudia sentensi hiyo. Jambo la kwanza tunalojifunza ni mpango wa Mungu kwetu kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika holi la kulia ng'ombe. Lakini jambo la pili muhimu kabisa ambalo tunajifunza, huduma kubwa sana na mambo makubwa sana huanzia katika unyenyekevu na kukubali kushughulishwa na mambo manyonge. Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 utasoma, na Warumi sura ya 12 mstari wa 16. Kuzaliwa kwake kuliambatana na kupewa tunu au zawadi, dhahabu na uvumba na manemane. Tunapewa zawadi kubwa sana tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, kwa jinsi ambavyo tunavyokuwa na ushindi juu ya shetani na kupewa ufalme na ukuhani. Tarudia sentensi hiyo. Tunapewa zawadi kubwa sana tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, kwa jinsi ambavyo tunavyokuwa na ushindi juu ya shetani na kupewa ufalme na ukuhani. Tunapewa ufalme na ukuhani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Tunaona katika Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11, tunaona kwamba mamajusi wa mashariki walikwenda kumsujudia Yesu. Neno mamajusi linatokana na neno la Kiyunani magoi. Tuseme wote magoi. Au neno magi. Magoi au magi, ambalo linatupa neno la Kiingereza magician. Magician. Magician kwa lugha ya Kiswahili ni nini? Wachawi. Watu wanaofanya magic. Nyakati hizi kulikuwa na aina mbili za magician. Aina ya kwanza ya magician walikuwa wachawi. Aina ya kwanza ya mamajusi walikuwa wachawi. Lakini aina ya pili ya mamajusi, hawa tunaowasoma hapa, hawa hawakuwa wachawi. Hawa walikuwa ni watu wanaomcha Mungu, wenye hekima.
Ndio maana waliweza kumwendea Yesu Kristo. Katika Daniel sura ya 2 mstari wa 2 utasoma utaona hiyo. Kwa hiyo hawakuwa wachawi waliomwendea Yesu Kristo, no. Walikuwa wenye hekima, mnawasoma katika maandiko. Walikuwa wanaweza kusoma mambo fulani fulani kwa hekima ya kimungu. Jamani, haleluya. Jinsi Herode alivyoitafuta roho ya mtoto. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi mstari wa 21. Sitasoma kwa kukomboa wakati. Herode alitafuta kuua roho ya mtoto Yesu, bali wazazi wake walimficha walipokimbilia Misri. Sentensi moja ya muhimu tu kutokana na hiyo story nayo ni kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili, ni muhimu sana watoto waliozaliwa mara ya pili kufichwa na wazazi wao wa kiroho ama walimu wao wa uongofu wapya, ili shetani asiwaangamize katika utoto wao. Tuko pamoja mpaka hapo? Wanatakiwa kufichwa na walimu wao, wanatakiwa kufichwa na baba zao na mama zao wa kiroho, ili shetani asiwaangamize katika hali ya utoto wao. Hiyo ni jambo la muhimu la kujifunza. Shetani tangu zamani anao mpango anaopenda kuutekeleza, ni kushambulia kitu kikiwa bado kichanga, ni kubomoa kitu kikiwa bado kidogo. Na ndio maana shetani amekuwa anafeli kila wakati Mungu anapoingilia kati. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Hiyo ndiyo kweli ya msingi ningetaka ujifunze ya Yesu kukimbilia Misri. Wazazi wake walimficha. Tunahitaji kuwaficha watoto wa kiroho ili shetani asiwaangamize. Jamani, haleluya. Sehemu yetu ya nne ama kipengele chetu cha nne, jinsi ya kushinda dhambi kama Yesu Kristo. Hakuna namna nyingine ya kushinda dhambi ila kuzaliwa kama alivyozaliwa Yesu Kristo. Ni lazima tuzaliwe mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Tumeona Waebrania 4:15. Mbegu isiyoharibika ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu atuzae kwa Mungu, atuzae na kutuokoa kwa Mungu. Jamani, haleluya. Yohana 3:3 utaona hiyo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Ili tusherekee vizuri kuzaliwa kwake Yesu Kristo, leo ni muhimu kuona kwamba tumezaliwa mara ya pili. Ili tusherekee vizuri kuzaliwa kwake Yesu Kristo, leo ni muhimu kupata uhakika kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili. Muulize jirani yako, umeokoka? Anasemaje jirani? Mwambie jirani, umeokoka jirani? Unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako jirani? Kwa sababu kuna Christmas ambayo watu wanasherekea kwa kufanya zinaa gesti. Watu wanasherekea kwa kunywa pombe na kulewa.
Napenda niwaambie watu wanaosherekea Christmas namna hiyo, kusherekea Christmas namna hiyo ni kupotoka tu, kwa sababu aliyezaliwa sio mlevi. Kwa hiyo huwezi kufanya sherehe ya Christmas kwa ulevi, kwa sababu aliyezaliwa sio mlevi. Huwezi kufanya sherehe ya Christmas kwa zinaa, kwa sababu aliyezaliwa sio mzinzi. Aliyezaliwa ni mtakatifu, anaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Sisemi nguo mpya ina ubaya wa aina yoyote, rasha. Wala sisemi kusuka nywele mpya zina ubaya wa aina yoyote, hapana. Wala kuweka makeup, wala kuweka angel face, sisemi ina ubaya wa aina yoyote. Lakini ninachosema ni kwamba huwezi kusherekea sherehe ya Mtakatifu Yesu Kristo ukiwa baa. Huwezi kusherekea sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo ukiwa gesti. Huwezi kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Mwokozi wangu na mkombozi wangu Yesu Kristo ukiwa kwa mganga ama ukiwa katika nyumba ndogo. Haiwezekani ukusherekea sikukuu hii ukiwa na kidumu. Haiwezekani. Haiwezekani kusherekea sikukuu hii ukiwa na mambo yasiyofaa. Yeye aliyezaliwa ni mtakatifu, mwana wa Mungu. Jamani, haleluya! Aliyezaliwa ni mtakatifu, mwana wa Mungu. Na kama hivyo ndivyo tunaposherekea kuzaliwa kwake, lazima tusherekee kwa kuishi na kuwa kielelezo katika utakatifu na usafi. Mlevi hawezi kusherekea Christmas. Leo ndiyo siku mimba nyingi hazina baba zinajitokeza. Leo ndiyo siku ya giza kwa watu wasiomjua Mungu. Na utaona hata message watu wanatumiana, wanaandika Xmas. Wanaandika kabisa Xmas. Zinaa ya makundi. Ndio wanaandika hivyo Xmas. Pale wazinzi wanakuwa wanawake na wanaume wako pale. Ama kunakuwa na wanawake watano na mwanaume mmoja. Ama kunakuwa na wanawake watano na mwanaume mmoja, ama wanaume watano na mwanamke mmoja. Ndio Xmas. Hata wengine mna message kama hiyo. Wamekuandikia Xmas. Nakutakia Xmas. Aliyezaliwa ni mtakatifu sana. Aliyezaliwa ni wa haki sana. Ukivaa nguo mpya, ukawa umeokolewa mara ya pili, ukawa umesuka umependeza, ukaanza na ibada, ukamwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu wake, ukatoa na sadaka kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, nataka nikuhakikishie utakuwa wewe umesherekea vizuri kuliko wazinzi 20,000. Muulize tena jirani yako, umeokolewa? Unampenda Yesu kwa namna ya ajabu?